Yes, alright. Hii ni Kashinda Online. Ripoti ni kuhusiana na mlinzi ameuawa na tembo wakati akilinda mazao yasiharibiwe na wanyama hao waharibifu. Ni habari kuhusiana na wananchi wa kijiji cha Mwikasi kata ya Mamire kule wilayani Babati mkoani Manyara, akiwemo Bwana Damiano Nikodemu Petro mwenye umri wa miaka 46 amepoteza maisha baada ya kushambuliwa na mnyama tembo wakati alipokuwa akilinda mazao yasiharibiwe na tembo hao. Mwenyekiti wa kijiji cha Mwikasi Peter Edward amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo aliyeuawa katika tukio hilo ni Bwana Damiano Nikodemu Petro mwenye umri wa miaka 46, mkazi wa kijiji hicho, ambapo alishambuliwa siku ya tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka huu 2024. Mwili wake umepatikana Machi 9 mwaka huu. Na aidha mwenyekiti ameongeza kuwa kila siku tembo zaidi ya 10 hufika katika kijiji hicho na kuharibu mazao yakiwa shambani, ambapo zaidi ya ekari takriban 250 ya mazao yameharibika kutokana na tembo hao, huku fidia ikitolewa na serikali ikiwa haikidhi gharama zinazotumika wakati wa kilimo.
Taarifa ya huyu bwana, juzi tarehe 7 alitoka nyumbani jioni. Yeye ni mlinzi wa tembo. Na changamoto hii ya tembo huku kwetu sisi na hifadhi ya Tarangire tunapakana kwa umbali wa, tuna upana wa kama kilomita 11, na hizo kilomita zote lazima tuzuie tembo wasiingie kwetu. Kwa hiyo, na kwa kila siku kwenye maeneo yote tembo wanakuja sio chini ya tembo 12, 13 kwa siku. Sasa ila kwa tembo wote ambao wanatembea kwa makundi, huyu mmoja huwa anasumbua sana. Tangu mwaka jana alikuwepo na amewatishia sana vijana, wanamfahamu wanaolinda mashamba. Na kwa kawaida hapa kwetu usipolinda hutapata hata kitu chochote kwenye shamba lako. Mashamba mengi saa hizi kuna zaidi ya eka 250 ambazo zimeisha kabisa. Ukienda kutembelea kule, tathmini inafanyika na serikali inatoa fidia kidogo sana kwa eka ambayo haiwezi kulipa yani thamani ya mali za watu zinazoteketea kuhusu tembo. Na kwa kawaida kwenye kijiji chetu sisi eneo tunalotegemea ambalo linatoa mazao ni hili tu ambalo linashambuliwa na tembo. Kwa hiyo kwa ufupi ni hivyo. Bwana Damiano Nikodemu juzi tarehe 7 aliondoka nyumbani jioni, na jana kuanzia asubuhi nyumbani kwake walikuwa wanamtafuta hewani, simu yake inaita lakini haipokelewi. Na hata mpaka leo asubuhi mama mkubwa, yani mke wa mzee Nisenti, mama yake mkubwa, ndio akasema jamani, ni heri huyu mtu tuende kule anakolindia ili tuweze kuangalia ni kwa nini simu yake inaita alafu yeye hapatikani. Sasa na ndio hapo walipofika kule wakaweza kumuona huo mwili ulivyovurugwa na tembo, na basi mimi nikapokea taarifa. Taarifa hiyo nilipewa na mwenyekiti wa kitongoji, nikawasiliana na watu wa TANAPA, nikampigia na game. Kweli wale walikuja kwa wakati,